Sikuwe na kelele. Asante. Nataka tumemaliza wale wa kuzungumza. Mimi niseme machache, niite wa deputy party leaders. Umesikia Bwana Ketora, thank you for your leadership to the Youth League. Umesimama imara na umechunga vijana hii miaka yote. Thank you for leading the young people. Na wewe umesema hii ni mwaka yako ya mwisho sasa kama youth leader. Na mimi nataka niambie vijana, we are going to now, this is the first convention. Hii ni convention ya kwanza ambayo tunafanya kati ya convention 25. Kutoka hapa Nairobi tutaingia Pwani hii weekend ijayo. Kutoka Pwani tutaenda Kenya nzima. Tukimaliza 25 conventions Kenya nzima, tutarudi hapa Nairobi for a National Youth Convention. Na ile National Youth Convention tutakuwa pale tunamchagua kijana mpya ambaye atakuwa anaongoza vijana wa chama cha ODM. Sasa Ketora amefanya kazi poa. Sasa vijana wengine ambao wanataka uongozi, mjitokeze. Towards the end of the year, we will have the national convention and you will have an opportunity to elect your youth leader ambaye ataongoza chama kuelekea mbele. Sasa mjipange, mjitokeze, mfanye kazi kwa bidii, mchunge vijana. Hakuna vile tunaweza pata uongozi wa nchi bila kura na kipande. Sasa tukitoka hapa, Worship Omwera Aladwa, asante sana we na Stadho na Catherine. Tuingie mashinani pamoja na our MPs wa Nairobi na our incoming senator. Tuingie mashinani, tuende mashinani kila mahali, tutoe vijana pale mashinani, watu wachukue kura. Because what we are saying is here in Nairobi, hii uchaguzi ambayo inakuja kutoka MCA itakuwa ni ODM, MP ni OD, governor ni OD, senator ni OD, wabunge ni OD. Tutakuwa ODM juu mpaka chini. Mimi nashukuru hao wabunge wetu kwa sababu hapa Nairobi ndio watu wamefanya maandamano, wamejitokeza, watu wameumia, watu wamekufa hapa Nairobi. Mi nakumbuka Mheshimiwa Passaris ulikuwa pale na sanduku nyingi tukirudisha watu nyumbani ambao wamekufa kwa maandamano. Lakini sasa kupitia ile 10 point agenda, hawa wabunge wetu wameweka pesa pale kwa budget 2 billion shillings ambayo itatumika for compensation of our families. Hatuwezi rudisha wale ambao wamekufa, but then we will have something to compensate and recognize their families. Na hiyo tunashukuru sana, na tunasema Kenya National Human Rights Commission, tafadhali mfanye kazi upesi, tuitane kwa watu wetu Kenya nzima waje wapate compensation. Wacha sasa nimwalike azungumze na